Kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? Mimi natangaza nikiwa hapa, tumesema tunaweka pesa ya serikali bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wa chini. Mnanielewa? Unajua mimi nimetoka kule chini na ninajua maana ya biashara ya mtu mdogo. Hata mimi nilikuwa nauza kuku siku moja barabarani, so mi naelewa. Nimefanya harambee nyingi sana Kenya. Nimefanya harambee ya bodaboda, nimefanya harambee ya kina mama kelele. Oh, huyu William Ruto anatoa wapi pesa? Mbona amepatia kina mama milioni 2? Sijui mbona amepatia bodaboda milioni 2. Mimi namwambia mzee wa kitendawili, wewe wacha kulalamika ati mama mboga amepatiwa milioni 2. Milioni 2 ni pesa kidogo. Mwaka huu tutachukua pesa ya serikali bilioni 50 tuweke kwa biashara ya hawa watu wa chini. Ala, ndio watu wawache madharau na wawache kiburi. Kenya ni yetu sisi wote. Kenya si ya wadosi peke yao. Mimi nauliza nyinyi watu wa Ngomeni, kama sisi kama serikali tunaweza kuchukua bilioni 100 tukaweka kwa kampuni moja ya Kenya Airways, iko makosa tukichukua bilioni 50 kuweka kwa biashara ya watu wote? Watu wawache hiyo mchezo bwana, wawache. Kenya si ya watu wachache, Kenya ni yetu sisi zote. Sijui kama tunaelewana. Watu wa Ngomeni tunaelewana? Na ndio nimekuja hapa tuongee, tukubaliane, ndio tuweze kutembea pamoja. Si mnajua nyinyi ni Wakristo kama mimi. Unajua Biblia inasemaje? Biblia inasema kwa kitabu ya Amos 3 na mstari ya 3, hakuna vile wawili wanaweza kutembea pamoja kama hawajapatana. Ama Biblia ya huku kwenu inasemaje? Inasema hivyo. Sasa mimi nataka niwaulize, kwa sababu nawaomba tutembee pamoja safari hii. Mimi nimesema liwe liwalo, safari hii nawaomba watu wa Kitui tutembee pamoja. Unajua shida, mimi ndio niko na makosa. Mimi sijawatembelea na sijakuja kuzungumza na nyinyi. Ndio ule mtu ya kitendawili amewasumbua sana. Kila wakati anakuja hapa, TV Mtialala, kura yenu inapotea. TV Mtialala, kura yenu inapotea. Safari hii ama bado mko na mpango na hiyo mtu ya kitendawili? Bado mko na plan na hiyo mtu ya kitendawili? Si tumsafirishe aende nyumbani? Ama mnasemaje watu wa Ngomeni? Tunakubaliana? Jambo la nne, tumesema tunaweka pesa ya kutosha kwa kilimo na kwa ufugaji. Tupunguze gharama ya mbegu, tupunguze gharama ya mbolea. Ile mbolea inauzwa shilingi 6,000, tupunguze ikuje 2,000. Na tuwapatie mbegu ya mifugo ya sawasawa, ili ng'ombe isipimwe kwa miguu ati iko na miguu 4, ipimwe kwa kilo ya nyama ambayo iko nayo. Ama mnasemaje? Watu wa Ngomeni tunaelewana? Na jambo la nne, tumesema watu wengi bado wako na shida wakienda hospitalini. Mtu hata anaogopa kwenda hospitalini kwa sababu hajui atalipa na nini. Ndio tumesema kufikia Disemba mwaka huu kila Mkenya atakuwa na bima ya afya ya NHIF. Kila Mkenya. Nyinyi ambao mnalipa shilingi 500 kwa mwezi kwa sababu mapato yenu iko chini, tutawapunguzia kutoka 500 iende chini. Na wale ambao hawana uwezo kabisa ya kulipa tutawalipia kama serikali ya Kenya. Ndio kila Mkenya aweze kwenda hospitalini atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Watu wa Ngomeni tunaelewana? Watu wa Mwingi tunaelewana? Ndio nimekuja hapa kuuliza urafiki na ushirika wenu. Mko tayari tuungane? Mko tayari tushirikiane? Hebu nione wala anasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Sasa mimi nauliza nyinyi, si ndio? Si mnajua mimi nashindana na ule mzee wa kitendawili? Mimi nataka niwaulize, huyo mzee wa kitendawili si alikuwa prime minister?
Mimi nimekuwa deputy president. Hii kazi ambayo tunatafuta ni ya urembo ama ya kazi? Kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya. Hapa Kitui, hiyo barabara nimesema kutoka Kibwezi karibu saa hii inafika Mwingi, kilomita 300 mpya ya lami tumejenga hapa. Sitima tumeunganisha kutoka watu 13,000 mpaka watu 80,000. College tumejenga college nne mpya ya teknolojia Kitui County. Kazi ya Bwana Kitendawili ambaye amekuwa prime minister hapa Kitui iko wapi? Mahali popote. Si nyinyi ndio mmesema, nyinyi ndio kusema, si nyinyi ndio kuamua. Kura yenu tarehe 9 mwezi wa 8 ni ya ule mtu ya kitendawili hana kazi, ama mtanipatia hasla nisukume hii kazi mbele? Kura ni ya nani? Kura ni ya nani? Kitendawili ama hasla? Hebu nione kura ya hasla hapa, nione kura ya hasla, nione kura ya hasla. Sasa mimi nataka niwaulize wale wanatusukumia huyu mtu ya kitendawili, kwani huyu mtu ya kitendawili ni mgeni ametutembelea? Kwani ni mtalii? Amefika juzi, hatumjui? Nyinyi watu wa Ngomeni mnamjua ama hamumjui? Watu wa Kitui mnamjua ama hamjui? Sisi wote tunamjua. Si ni ule mtu akifika uchaguzi anakataa matokeo ya uchaguzi? Si ni ule jamaa wa kung'oa reli? Si ni ule mtu wa kujiapisha? Si ni ule mtu ako na shida na sadaka kanisani? Mimi nataka niulize, kama mtu ako na shida na sadaka kanisani na hii ni nchi ya Mungu, huyo mtu anaweza kuongoza hii dunia kweli? Sijui kama tunaelewana watu wa Mwingi. Mimi nataka niwaulize watu wa Mwingi, si hapa Mwingi ni nyumbani kwa ndugu yetu Kalonzo Musyoka? Ni kweli? Sasa nyinyi mnataka Kalonzo Musyoka aende aungane na mtu ya kitendawili ama akuje tufanye kazi na yeye? Nawauliza, mnataka aende ng'ambo ile ama akuje Kenya kwanza? Akuje Kenya kwanza, tuunde serikali pamoja, ndio tutembee pamoja. Akuje Kenya kwanza, nione wala anasema akuje kwanza. Sasa mimi nawauliza, so mnaona hawa watu kweli hawana huruma? Yaani wametesa Kalonzo Musyoka ajabu. Kwanza walimwambia watampatia running mate. Kalonzo akawachana na kuwania kiti ya rais, ati wamemwambia atapatiwa running mate. Kalonzo amengoja mwisho akatapeliwa, mwingine akapatiwa, Kalonzo akawachwa barabarani. Kidogo kidogo Kalonzo amesema anataka tena kuwania rais. Nasikia sasa wamemkoroga tena mpaka saa hizi Kalonzo ameenda nyumbani anachunga ng'ombe. Nyinyi mnaelewa hiyo maneno? Hawa watu mimi nataka niwaulize, huyu bwana kitendawili si ametesa hii mtu yetu? Si amemtosha ya kutosha? Sasa mimi nataka niwaulize, jameni, watu wa Mwingi, tuunde hii serikali pamoja, na nikipanga hii serikali si nimuwekee nafasi ya Kalonzo Musyoka hapo, ndio tuweze kupanda pamoja. Hebu nione wanasema tutatembea pamoja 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 pamoja. Harambee! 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 Nikisema UDA mnasema Kenya kwanza. UDA! UDA! Nikisema Kenya kwanza mnasema kazi ni kazi. Kenya kwanza! Kenya kwanza! Nikisema kazi ni kazi mnasema pesa wapi? Pesa mfukoni. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Ngomeni tumekubaliana. Tumekubaliana jameni. Mnasema tutembee pamoja, tujenge taifa moja ya kuunganisha Wakenya wote. Sasa niwaulize ya mwisho, si huyu mtu ya kitendawili alikuwa anafanya kazi na Mwai Kibaki? Si walikosana? Sijui mkeka, sijui choo, sijui nini. Ama si amekuja hapo akatapeli wale watu wa NASA? Si NASA ikapomoka? Si ametutembelea Jubilee? Si amesambaratisha Jubilee? Ile mpango yetu ya Big Four imekwama, akatuletea rege na akatuambia ati nobody can stop reggae. Lakini rege ilisimama, haikusimama. Rege ilisimama, haikusimama. Ndio kitendawili awache kiburi, ajue kuna Mungu mbinguni anaweza kusimamisha rege na si nchi yake.
Sijui kama tunaelewana watu wa Ngomeni. Tunaelewana? Ndio nimekuja kwenu kwa unyenyekevu niombe kura yenu. Mtatupatia kura yenu jameni? Tujenge Kenya pamoja. Bas, mimi niko hapa na viongozi wengine. Mimi niko na ndugu yangu Mheshimiwa Spika. Mnajua Justin Muturi, Spika wa National Assembly, yuko hapo. Niko hapa na ndugu yangu anaitwa Nimrod Mbai. Unajua Nimrod Mbai?
Aya, aya, andu maitu ma Ngomeni mbirikilini mukethie syitwa ya Yesu mwaseo. Tukethania mwaini museo. Mavinda onthe. Thank you, Your Excellency Asla, kwa kulandi hapa masaa kama hii. Sisi tumetembelewa, hatujawahi tembelewa namna hiyo. Mungu akubariki sana. Niko na mambo mawili. Jambo ya kwanza, Mheshimiwa Ruto amesema ya kwamba Kalonzo amehangaishwa, na sisi Kalonzo ni mtoto yetu, na sisi ndio wenye Kalonzo, na sisi tuko na hasira. Mambo ya kuhangaisha Kalonzo imefika mwisho yake. Halo, nataka tutangaze tukiwa hapa Ngomeni, mambo ya kuhangaisha Kalonzo imefika mwisho wake. Neno la Mwenyezi Mungu katika kitabu cha Samueli wa kwanza mstari wa 6 kwanza inauliza, Samueli, unamulilia Sauli mpaka lini na mimi nimemkataa? Nataka tumuulize Kalonzo baba yetu, unamulilia Raila mpaka lini na sisi kama Wakamba tumemkataa? Sauli anaambiwa aende kwa nyumba ya Jese akatafute rais pale. Tunamuuliza Kalonzo aondoke pale kwa Azimio akuje Kenya Kwanza, tutafute urais hapa kwa William Ruto. Hapa tuko sawa? Lori tumanekole kwa Kalonzo tuanze leo Kenya Kwanza ateleze Ruto kwa Tosumbe. Na tumuulize William Ruto, Kalonzo akiingia is a senior politician. Tunajua deputy imeenda. Ile ingine ya maana kabisa mpatie. Na Mungu pale atakuonekana. Jambo yangu ya mwisho ni ya Kikamba, atumeyo ya Kamba. Kana tende. Mungu ena mwanele atatu, imwanele ku nyoya mbako kwa kibeti. Kana tende. Na ndo kama kuja kura ba ni kitendawili na William Ruto. Mambo ya kitendawili na Asla ndio wanaomba kura. Bwana asifiwe. Kitendawili wone tamudoye kibeti kana tamudoya. Nitamudoye kibeti. Tamudoye ya mbele. Ni wajeye na jali. Tamudoye ya kele ni wajeye na jali. Nina mudoye ya katatu. Ni wajeye na jali. Na imwe na ukia kwende kana atwende mwebe kibeti. Tibe kitendawili kana tibe Ruto kibeti. Tibe kitendawili kana tibe Ruto kibeti. Alo nenye mwana rosite munao ona oke kibeti umina wiki umwe. Alo mwana rosite kana ka twaka ya kibeti wiki no udele kana katambia kwenda bada etuka ya kibeti kenda mi udele kenda tikwate kukutukwa chawa cha ndoima. Thank you so much watu wetu, na Mungu awabariki.
Haya, niko na huyu muungwana Jonathan Mueke. Si mna
Ndata ndina ivano nenyu na mwalimu na mwandavya mwenda kuona Ruto niwokie eva nibwabona. Very good. Your Excellency, hawa ni wananchi wa Ngomeni na hapa ni Mwingi North. Tulikuwa hapa juzi tukianza hii mwezi wa Mei, tukaongea vizuri na hao wananchi na viongozi kutoka kila polling station hii ward ya Ngomeni, na tukakubaliana na wao mwaka huu kuna timu ngapi? Mbili. Kuna ile timu ya kubadilisha katiba na kuna ile timu ya kubadilisha uchumi. Na hawa watu wa Ngomeni wakatuambia wao wataingia ile timu ya kubadilisha uchumi. Sawa sawa? Si mlisema hivyo? Mwaise tena kalikala timu ya kubadilisha uchumi tuwe na Ruto. Your Excellency, hapa Ngomeni tukienda hapa juu kidogo tukielekea Tseikuru tuko na Kora Game Reserve, na kuna gate hapo ya kuingia kwa hiyo game reserve, watalii wanaenda kuona wanyama.
Watalii wanaendaga kuingia ile gate ingine ya Tana River, kwa sababu hii gate ya hapa kwetu Mwingi North barabara ni mbaya. Kwa hiyo tafadhali Mheshimiwa Ruto, ukikubaliana na sisi, tukikuchagua ukuwe rais wa tano wa nchi yetu ya Kenya, ututengenezee hii barabara kutoka Mwingi ikipitia Pangomeni kienda huko Masungo kwa ile gate ya Kora National Park, ndio watalii wakuwa wanapita hii soko ya Ngomeni wakitoka ng'ambo kuenda kuona wanyama. Hawa watu wa huku wapate kitu kwa mfuko, sawa sawa. Wote wana ya pili, Mheshimiwa Naibu wa Rais, hii area Mwingi North kuna mali inaitwa Ngaiye hapa karibu na Kyuso, kuna kitu inaitwa limestone ambaye unachoma inakuwa clinker, inakuwa simiti, cement. Tafadhali ukichukua hii kiti utuletee factory hapa ya kuunda simiti, tuandike hawa vijana wa huku Ngomeni na huku Mwingi North wapate kazi, kwa sababu hiyo factory ikija hapa itapata mianya 4,000 ya kuajiri hawa watoto, sawa sawa. Kumalizia Mheshimiwa Naibu wa Rais, andu mangomene ni mwisi ni mwana wenu na ningwicha kibila kiki ya ngavana ya Kitui County mbaito ni mwisi ndu tukengetwe ni kibeti kiki kibila ni tiowo kenye mwathukome kweli mwani okavano twina munini wa musumbi ni mwisuke kwa ndaya munenge kibila kino kia ngavana kaunti ya Kitui tutetheanise twina William Ruto tucoie serikali ino yukite tiowo nimwetikila bado ve kura cia UDA kweli sievo na cia Ruto sievo na cia Mweke sievo ekenio ni kura sieva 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 sieva. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, niko hapa, si spika wa bunge la taifa awasalimie Bwana Muturi.
Haya, haya, Mbaito mwese mwese wenge. Asante sana mwaende musee nisiende twa wutua mami ndombe iwe toka ba kwekia sahihi alitwenda mukuni wawe awambe bayande uendete yolo yulwasia bottom bottom bottom, kwa sababu kazi ni na sisi tuko na kiongozi ambaye ako na maono na amewelezea ile tunataka kama Kenya Kwanza. Hatuwezi kubali kuendelea kuwa na zaidi ya watu 60% ya nchi hii ambao mtu hawezi kuelimisha mtoto wake, hawezi kwenda hospitali kugharamia, ama hawezi hata kupata chakula ya kula jioni. Hiyo ndio ile azma sisi tunafuatilia katika Kenya Kwanza. Serikali mkitupatia tarehe 9 mwezi wa 8 tukiongozwa na Mheshimiwa William Ruto. Hebu nionyesheni kama tukubaliana.
Niko na mbunge wa Gatundu South anaitwa Moses Kuria.
Mbaito mwaseo, mwaseo yenge, mwairi museo, mavinda onthe. Nisalimieni kwa hewa. Asanteni sana. Mimi niko na mambo tatu peke yake. Jambo la kwanza, tumezunguka hii Kenya yote. Watu wa bodaboda wanatuambia wako na njaa. Mama boda, watu wa mama mboga anasema ako na njaa. Mkulima ako na njaa. Je, nauliza watu hapa Ngomeni, story ni hiyo hiyo ama story nyingine? Ni hiyo hiyo ama nyingine? Sasa huko kwingine kote tumekubaliana tunaenda safari ya kuimarisha uchumi wetu. Katika hiyo safari tutaenda peke yetu ama tutaenda na wananchi wa Ngomeni? Tutaenda pamoja, tutaenda pamoja. Swali ya pili niwaulize, nyinyi hamchokangi kubeba mzigo? Hamchokangi? Nyinyi ni watu wa maajabu.
Yaani mmebeba Raila safari ya kwanza, mkabeba safari ya pili, hamchoki kubeba jameni? Kwani hamjipendi? Hamjipendi? Mtabeba hii mzigo safari ya tatu, mtabeba safari ya tatu, mtabeba safari ya tatu. Swali yangu ya mwisho, mnajua mimi Kalonzo Musyoka ni rafiki yangu. Hata saa hii nimempigia kumwambia siwezi kuingia boma yake bila kumwambia. Nimaulize nikirudi, sababu ameniambia nikirudi nipitie pale hata niangalie masilahi ya wafugaji kama yeye, sababu sasa hiyo ndio kazi yake mpya. Akuje kwa hii timu, aache kuhadaiwa, aache kukoniwa, aache kutapeliwa. Andũ aitũ nĩ moĩ ngarĩ ĩtagwo nĩ mũndũ na kĩ na mũthoniwe, si ndio? Sisi ni wathoni wetu, na sisi unajua, sisi kwetu huko Gatundu, mimi ndio mbunge wa rais. Hata rais watoto wake wakifukuzwa shule, mimi ndio napea basari, na mimi niko hapa na hasara. Na wewe mtu wa Ngomeni bado unangojea miujiza gani? Na Central yote na Kiambu yote tuko hapa. Mwaka ile ilipita, si mnajua tulikuja hapa Kitui kuangalia mambo ya BBI, tukiambiwa ni kitu mzuri. Sikaruki wa Ngilu akasema mimi nikalishwe chini. Si nyinyi wa Kitui ndio mkasema nilikuwa Kibera, mkasema nilikuwa Kibera. Saa hii pia nataka Kibera ingine, lakini ile Kibera tunataka ni ya Musumbe. Ni mwamuzizia, ni mwamuzizia, Musumbe no, Musumbe ba. Asanteni sana, Mungu awabariki. Asante.
Haya, hapa.
Nimwewie na ila ya Azimio nambia kwa ndizimia. Nimutavye niki ninaumie vau. Nimutavye niki andu makwa Kamba. Yue nyumba isu ikwitwa Azimio ii noosie nye nitawa Gavana Alfred Mutua Chapchap na mwisawa nakwa museni wewa muyo ni wosu niende toosie nyumba isu ya Azimio tunamikolele ubungu ubungu nokola. Nye Gavana Mutua naye muneni wa serikali nathukuma miaka 10 na Mwai Kibaki nitaumutia ninosa Uhuru na Ruto malika serikali inaonga mamo nasa moka masako maasya Mutua nukwinuka maasya nasa e nasa e nasa e nama nasa nasyokethya nundu wa wendi wa Ngai tiwo. Yui nyela Uhuru wangu niye simu ambia te kindu kikwitwa Azimio tuthukume na mundu ukwitwa Raila musee nasa ni sawa nundu i Uhuru tuthukumite nake miaka mingi. Ila talikile nyumba ya Uhuru teza kwithia andu asu mena mubango woo na mbai ya Mukamba yi mubangani yi mubangoni woo at all. Ila taendie KICC tewa tiandike mathangu ila agreement tandika ila Namumati Secretary General tomwizi wakili Namumati ukwite senator ila waendie kuandika sahihi ndane wa agreement anengiwe ithangu ithei ewa ekie sahihi ithanguni ithei. Baadaye nyenina Kivutha Kibwana governor teza kuona ila sahihi situ syosie syavondolwa syekiwa ithanguni ya document tutaona ametho yatwawa kuya mwona noathi nasya uno kola neta press conference mwena usungi ila twathukie tasyaitũ kuma Uhuru Kenyatta ngunia kusimu kwacha ambia yeye Raila Odinga niweta umbano mwithukiisye vaisi ndo sya zoning na maundu angi nukumonya document muthenya usu nae na umbano wakwa na andu makwa ma Chap Chap KCC ni umbanoni Raila ambia ngunia simu wiva uvikite va na mwenukite natila umbano nasemba vala mai navika vonethia Raila na atongo yangi maile vau ila mambo ni masya mtu anu waka ukatukuna visa tukuna visa teka la kivilani na kuna visa mbambambambana namo visa yathela Raila alika galini athi kila mundu athi na tiwa nunje ni nyoka pai kindu matutabia nenda tukuna visa masitimwe Ila moonie kana nye ndikuwa muyono na makula siai mbai ya Mukamba ikwata chao. Mwase tu sign agreement ingi mbai ya Mukamba nenda ni list malelu ba nenda ni mane kiwo ni mane stima ni mane mawia maitu tilika serikali nata mambia ye tukanena tamino sina serikali na ase andu ame ubungu mayakengie Kalonzo na asema chao ila mewie kana ni nguma Uhuru Muigai Kenyatta angu ni asimu anena na kwesa imwe ambia ye bani basione ngusubia ithi tasia indi nunu tukulie na musumbi tasia ni sawa musumbi ndakenga na atiwe tina Kibwana tasia sawa chuma kimwe cha vitata mino saini document itu lata saini ye tete document male au tunenga tete ingi male au tunenga ndino muthi tianewa nundu kila ta saini ye tito maendie kutwa baya ni maendie mumie mathangu mekia maundu angi tutese ukola na tiikanewa ona waipa nendie kotini ikulie newe mayanewa nundu andu asu menokola na kibuthia nyena mana bandu ba nyena bonea basa na kunia Kalonzo Musyoka simu na mwe Kalonzo Musyoka ngulilikana unalikile Azimio na we kalandi na Raila na we kalandi na Uhuru Kenyatta makwea nuwe deputy president na makwea nuwe deputy president wakulia niwo na tata kana deputy president no ni Kalonzo Musyoka na nyini na Ngilu na Kibwana na se Mukamba ni Mukamba ne kunia Kalonzo na mwe andwani mokuthokia Kalonzo ambia iye me sawa na mwe andwani mokuthokia yena chone abasa 18 yena akela na diba kwa Kenya Kwanza. Kenya Kwanza yuma ambia kindu chambe mambie tika lendi tambo ne na Mukamba kwata chao mbaya Mukamba kwata chao ni Mungu atia kuku ngitia wakanai Ruto muthuku tiewa Raila ni muthuku andu Kenya yewa Raila ni muthuku ning'endile yekie yekatiwe na manyano makita kwa nangine masuta na kwa Ruto ambe kali ambe angulia akamba menda chao na munenga list ya sindu situ sio kamba ila taandikite asia sawa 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 ile alenia nacho alea ndakenga na emba kitonga kasi sa no that's yes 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 no bungu talangi tandikana asia ukenda serikalini kama Mukamba ukenda na ki na ki na ki na ki Mukamba tukamandika maambassador tukamandika ma PS ma professional maitu makalika serikalini jeshi akamba makalika jeshi polisi tukalika tikalolo taije tene tewa na pyo yene kiasa hii Kalonzo atiwa ba Kalonzo etele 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 eso kuna Kiswahili kuna Kiswahili yuwe yo Kalonzo atindie yata ayivya mwana witu atindie yata ayivya wanawasia dhangu yandikitwo na kila kitu Kalonzo endie kwithia endamba ya Mukamba imane kana nubuthiwe na tima ndakanukiata tiani ndi andu makuithia enda aithie ni kana mumanye kana mba ya Mukamba nikiata nikiata ithe tamba ya Mukamba ituthi bandu tubuthiwe nenu ituthi bandu tubuthiwe akengwa bo anasa akengwa takengwa tukengetwe tukakengeka ini ni ndo mukulia mba ya Mukamba kotwa tundu kotwa tundu itukunie Raila kula kila mtu mwa kunie Raila kula bau ukunie Raila kula uwe ekanise mutwata ekanise mindo ata tiwe na we Kaluki Ngilu yeye mwendete Ngilu Kaluki Ngilu jina nake ato Ngilu aye nenewa Kaluki Ngilu ndakwitwa governor nimwesinike ndakwitwa governor nundu niwesi andu ma Kitui ni mamuleile tiwe na mona aita Raila eta Raila nundu niwesi Raila alika nibo kukwatia wia ti ati nibo mbai ya Mukamba kukwatia mali nimwangwatia andu makwa na nye nundu inendete nye ndikivuthya inena wo wa tongwe monthe mainewa ndaya tiwowe onele ndendete Ngilu munenge ndaya, Kibwana munenge ndaya, tiwowe Musila munenge ndaya, tiwowe andu makwa nimangwatie andu makwa ala neno mukulia ii mundu ukwetwa Ruto ukuikalia mutwa nthi akamwia Mukamba akakwata malelo akakwata kiuki na andu angi makiyovitha document mwenda mutwa na Akamba tuthiva tuthi kwa Ruto kana tuthi kwa andu angi aleta kwenda kwa Ruto kile iko tuthi kwa Ruto amaikwetela nendo kulia ii amaitu monthe kuya na anau mwenda twikale vatu muthwa kana mwenda twikale vala mbaye mukana kunengwa ndaya kwa Ruto kwa alama kwenda tuthi kwa Ruto kile mokononi nimwangwatia andu makwa nimwangwatia. Finally mundu ukwetwa Ruto yasei wende kwenda kale na kwa Kiswahili mfumo wa Kenya Kwanza na William Ruto unasema nchi yetu sio ya watu wachache wamezaliwa kwa familia fulani. Nchi yetu ni ya sisi wote. Hakuna mtu anatuma postcard aseme azaliwe kabila fulani ama azaliwe kwa familia fulani. Mama aliye hapa, kijana aliyezaliwa hapa, kijana aliyezaliwa popote Kenya, hata huyo ni mtu wa maana. Na ndio mfumo wetu unasema tuache kuwajali hawa wakubwa wa serikali, kwanza tuwajali hawa wengine wako hapa chini, akina mama mboga, bodaboda, vijana wetu ambao hawana ajira, watu wanaoza kuku, watu ambao maisha yao pia ni ya muhimu hata kwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Ni mama. Ndio sababu tunasema sisi hapa tunaunga mkono Ruto na Kenya Kwanza kwa sababu hapo Ukambani utasonga mbele. Nimwangwate. Yeye ni chama chako kitu maendeleo. Maendeleo. Mambita mundu wa sinema. Nundu mundu wa sinema tathela. Amina imwe kata akalikenge. Hii ingine na bungu nizite silanga maana moza na 50. Ukaimusione masawa. Na yu chap chap yesu ni mwete ye senator wenu ba ukwitwa Wilfred Namu Mate. Ni mwangu kwa tando wakwa. Eno Wilfred Eton Mate. Wakili. Ni Mungu kwenda chap chap yuko ku Kitui. Na yule ndo mwe nitisi kana measia Pauls mundu lotongo choko governor. Ni mwesino measia ni Malombe. Aya gani muna bia kile wana video muna bio kwa muna ga report. Mungwacha. Kio ula senator au mete Kitui. Tiwo Malombe au mete ba Mwingi yeso kwata kibila. Tiwo we ni kule yu senator monde maumete Kitui.
Hata niko Ukambani, nimeenda na ndege.
Monde ni Kitui. Uthuku wiva monde mayuma Mwingi. Hogoku. Hogoku.
Ngoja kidogo, niko live.
Ku senator mwikunia o.
Nimalize.
Muyukunia Mate. Mwana wenu tiwo we. Kana mwikunia muyukunia namu. Eto na muyukunia namu. Namu amate. Kuma kukwe ni kana mwita kwene wenu. Eh? Mumu kunia kula. Sawa. Sasa kuna viongozi tofauti walio hapa. Lakini kabla hawajaongea, kuna Mheshimiwa Mweke yuko kule, lakini ametuma deputy wake yuko hapa. Nataka kabla uongee kwanza, maongee kwanza. Wacha msikie sauti ya kiongozi hapa. Akimaliza msikie viongozi wale wengine wanavyoongea, si ndio? Sio ni sawa sawa? Tuko sawa watu wangu? Nimukwenda kuwa mheshimiwa wetu, deputy president wetu, nimukwenda mwiwa, nimukwenda mwiwa, nimukwenda mwiwa, tusilele selele sasa. Karibu sana.
Haya haya, baitu mwiyaseo, mwiyaseo ingi, mwiyaseo ingi.
Harambee! Harambee! UDA! UDA! Asanteni sana, tumefurahi sana kufika hapa. Mimi naitwa Rigathi Gachagua, nilizaliwa huko pande ya Nyeri na mimi ndio running mate wa William Ruto ambaye nitakuwa deputy president kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Nimelete pole za William Ruto, alitaka afike hapa na sisi. Tukaanzia Embu, mkutano ukakuwa mrefu zaidi, na tulikuwa na mikutano tatu hapa Kitui na Machakos. Tukaagana tugawane, nikuje pande hii na yeye aende pande ile, akanituma na salamu zake. Mumepokea? Mumepokea? Na akaniambia nimpatie ahadi, atapanga, atafika hapa yeye mwenyewe. Sisi tumekuja kwa sababu nyinyi watu hapa Ukambani na pale kwetu pale kwa mlima, sisi we are cousins. Si hata lugha inakaribiana, eh? Mambo yetu na nyinyi ni kitu kimoja. Sisi ni wacha Mungu, kweli ama uongo? Sisi ni watu ya bidii, sisi tunapendana, sisi ni watu ya biashara. Pahali tunapitana na Wakamba kidogo ni kitu kimoja tu, na nafikiri tutatafuta suluhisho hivi karibuni ya kwamba pale kwetu akina mama tunaita mtumia, nyinyi wazee mnaita mtumia. Hapo peke yake ndio tunapitana. Hii mambo ingine yote tunaweza elewana. Sisi tumekuja hapa kusema, tunauliza nyinyi kwa heshima, wakati huu msikubali kwenda kwa upinzani. Mupige darubini, mupige Kenya vile naenda pahali serikali itakuwa, mkuwe hapo, kwa sababu kazi ya kufanywa hapa Kitui na Mwingi ni kazi mingi sana. Ya kwanza, hamuna maji, hamuna barabara, hamuna stima. Mambo hayo tatu inafanyika ni serikali. Nyinyi mkifanya makosa, mfuate hii mzee ya kitendawili ya kuzimia kwa upinzani, mumeumia na yeye miaka mingi, ama hamjaumia? Sisi pale kwetu tulikosana na baba yake 1969. Baba yake tulikosana, tulipima hiyo baba yake tukaona ni mtu ya kutupoteza. Huyu kitendawili tumekataa yeye miaka yote. Hata saa ile wamesikizana na Uhuru Kenyatta, rais wetu. Rais alikuja kwetu akasema, nimekaa na hii mzee ya kitendawili, naona kama amebadilika, tukae na yeye. Kaambia bwana, hii mtu hawezi badilika, hii ni yule yule yule. Wewe kama unataka kaa na yeye peke yake. Sisi tukaondoka kwa hiyo mzee na tukakataa mpaka wa leo. Tukamwambia rais, sisi ni wangwana na sisi ni Wakristo na jamii yetu inaheshimika. Hii mambo ya ukora ya kudanganya watu sisi hatuwezi ingilia. Sisi watu ya Mount Kenya tulikuwa na mkataba na William Ruto. Wewe Uhuru Kenyatta ukatuambia na mdomo yako mara 10, mara 20, yangu 10, ya Ruto ngapi? Sisi tukamwambia rais, kama wewe nataka ruka hii maneno uruke peke yako. Sisi kama jamii ni watu ya heshima, sisi ni Wakristo, sisi tunaogopa Mwenyezi Mungu. Ruto alitusaidia, hajakosea sisi, hatuwezi ruka yeye kwa sababu ya kitendawili. Mambo yetu ikafika hapo na rais akaenda kwa kitendawili peke yake, watu wengine yote tukabaki. Sasa hii mtu ya kitendawili ujue tabia yake ni mbaya. Si nyinyi mmeunga yeye mkono 2013? Si mliunga yeye 2017? Akashika kura yenu, akaenda kwa Uhuru Kenyatta. Akasema mimi niko na kura milioni 6. Mimi nataka tuongee. Akaulizwa hii kura milioni 6, si ulikuwa na Musalia na Kalonzo wako wapi? Akasema Kalonzo achana nani takataka. Mimi na wewe tutaongea, mimi nikiongea sihitaji Kalonzo. Akakaa na Uhuru akiwa peke yake. Akakaa na Uhuru akatengeneza mambo ya maji, akapewa pesa akapeleka kwao Kisumu. Kuna maji yalileta hapa? Akapewa pesa ya barabara, akajenga barabara za orofa kwao. Akapewa pesa ya stima, kila boma kwao iko na stima. Nyinyi mlipigia kura, kuna kitu alileta hapa? Kuna kitu alileta hapa? Juzi amewambia Kalonzo hahitaji yeye, wa Azimio. Uhuru Kenyatta akamwambia bila Kalonzo utaanguka. Akasema wacha akuje, lakini mimi mambo ya Kalonzo sitaki. Uhuru akamwambia hapana, bila huyu hii hesabu yako hawezi ingia. Akasema wacha akuje. Wakamwahidi Kalonzo deputy president. Saa ile ameingia, akasema ameingia box. Akasema huyu Kalonzo mimi sitaki. Mimi nimeanguka tukiwa na yeye 2013, tukaanguka naye 2017, nikimfanya saa hii pia nitaanguka, mimi sihitaji yeye. Akakataa Kalonzo. Lakini ile kitu sisi kama watu wa Kristo imetukera ni ile aibu Kalonzo amefanyiwa. Unajua, wacha tuseme ukweli, hata kama hatuelewani kisiasa, sisi ni binadamu na sisi ni watu ya Mungu. Huyu mzee akitendawili amejua Kalonzo tangu zamani. Amesema ati aitwe interview kama mtu ambaye hamjui. Ameingizwa pale maswali zaidi ya 80. Ati wewe unaitwa nani? Ulizaliwa wapi? Uko na miaka ngapi? Uko na maoni gani? Yeah? Na alijua hata baada ya kuuliza hiyo maswali yote hakuna kitu alitaka kufanya nini? Alitaka tu kumwaibisha na kumtesa na kufanya Kalonzo aonekane kama ni mtu bure. Na sisi tunaambia kitendawili, hata kama huheshimu Kalonzo, labda kwa sababu ni mpole na ni Mkristo na wewe hutaki wa Kristo na ni mfupi, si uheshimu Wakamba wale walikupatia kura miaka hiyo yote. Hii kura ulipewa na Wakamba milioni 2, umesahau hiyo heshima? Hiyo Wakamba wameunga wewe mkono 2013 na 2017. Hiyo yote umesahau. Unafikiria umefika. Sasa Kalonzo ameenda Yatta kuchunga ng'ombe yake. Sasa ametumaniwa. Acha nimwambie, ametumaniwa. Na kwa sababu Kalonzo ni mtu mzuri, anaweza kubali maneno ya kurudi huko. Akirudi mtarudi na yeye. Mtarudi na yeye. Nyinyi Wakamba mkuwe kama sisi. Sisi tulimwambia Uhuru Kenyatta na ni president. Kwa mtu akitendawili enda peke yako. Sisi hatuendi na wewe. Hata nyinyi wakati huu ndio muokoe heshima ya jamii ya Wakamba. Mkirudi huko hakuna mtu Kenya ataheshimu nyinyi hata siku moja. Watu watasema hii Wakamba ni watu ya kupeleka vile wanataka, wanakufuata tu wanakufuata. Lazima nyinyi msaidie Kalonzo kuchunga heshima ya Wakamba, na mumwambie Kalonzo akidanganywa baada ya vile ameteswa, vile ameaibishwa, akikubali kurudi huko, nyinyi msikubali arudi peke yake. Ndio hata kama heshima ya Kalonzo itakuwa imepotea, heshima ya jamii Wakamba isimame. Na tena unajua wanamdanganya huyu Kalonzo ati kuna kiti wanamtengenezea, na hiyo kiti hapana iko kwa katiba, ni kiti anaweza danganywa, lakini huyu mtu ya kitendawili ni mtu ya uongo na hekaya za Abunuwasi, na sisi tumemjua. Si hata nyinyi mmemjua saa hii? Si mmejua? Wangapi wanasema Kalonzo akirudi kwa Raila atarudi peke yake? Kwa sababu lazima nyinyi Wakamba tafadhali mtafutie jamii ya Wakamba heshima, kwa sababu ile aibu Kalonzo ameoneshwa, ile madharau ameoneshwa, nyinyi mkifuata yeye kwa Azimio, hakuna mtu Kenya ataheshimu jamii ya Wakamba siku ingine. Watu watakuwa wanacheza na nyinyi, wanacheza na nyinyi, wanasema hii Wakamba tu wapeleke round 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 round, watafanya vile wanaambiwa. Nyinyi mtafute heshima vile sisi tumetafuta heshima ya jamii ya Mount Kenya, na saa hii tunaheshimika Kenya ya kwamba sisi ni watu tuko na msimamo, na ukiamua kitu umeamua. Mimi namuomba kwa heshima, pale Mlima Kenya kura zote ni za William Ruto, pale Rift Valley ni za William Ruto, pale Pwani watu wote wamewacha kitendawili wamekuja kwa Ruto, pale Western Kenya akina Musalia Wetangula wametoa watu wote huko wameleta kwa Ruto, pale Kisii vile vile. Huyu ndio atakuwa rais wa tano ya Jamhuri ya Kenya. Na mimi namshukuru huyu gavana kwa sababu ametia mambo ya Wakamba mbele. Alipokuja pale, Ruto amemwambia hapa hatuna uongo, Kiti ya deputy president mimi nilipeana, na mimi ni muungwana, nilipatia watu ya Mlima Kenya, kwa hivyo hiyo hakuna. Lakini mambo ya Wakamba uweke kwa me. Huyu gavana ameleta mambo ya maji, ameleta mambo ya kazi ya vijana, ameleta mambo ya barabara. Na kiongozi ambaye anaweka matakwa ya jamii yake ni kiongozi wa kuheshimika. Mimi nauliza nyinyi kwa heshima, jamii ya Wakamba, tafadhali, nyinyi ni Wakristo, nyinyi ni waangwana, muokoe hii jamii, msipeleke upinzani. Mkifuata hii kitendawili mtazimia na yeye na mtaumia miaka ingine 10. Kwa hivyo tunauliza nyinyi mshikane na Wakenya wengine wote, tushikane pamoja, tupige kura kwa William Samoei Ruto. Mambo yenu ya maji, ya barabara iangaliwe, ndiyo mambo yatasaidia nyinyi. Wangapi tunakubaliana twende kwa William Samoei Ruto? Na nimuuliza nyinyi Wakamba, si nyinyi ni Wakristo? Mnajua ni kwa nini mtu alianguka miaka hiyo yote? Ni kwa sababu ajui Mungu na hapendi Mungu. Juzi mmesikia bibi yake vile amesema. Bibi yake amesema bwana yake akipata serikali ati watafunga makanisa ile ndogo ndogo. Sasa niulize nyinyi Wakamba, nyinyi kweli Wakamba mtachangia kupigia mtu kura akuje afunge makanisa yetu? Akuje afunge makanisa yetu? Kwa hivyo tunatahadharisha nyinyi, tafadhali, kama huyu kiongozi wetu Kalonzo watamchanganya, kwa sababu saa hii yako chini, na unajua mtu akiwa chini anachanganyikiwa, anaweza sikiza maneno ambayo haina maana. Wakimchanganya wamudanganye tena ati arudi Azimio. Nyinyi kama jamii msimame na haki, msimame na matakwa ya Wakamba. Nyinyi muongoze Wakamba na akina huyu gavana Mutua, akina Johnson Muthama, akina Mweke na wengine, mpeleke Wakamba kwa serikali na msikubali kukaa nje. Na tafadhali namuomba mjue mahitaji ya hapa Mwingi Kitui inahitaji serikali, kwa sababu mko na shida mingi sana, na mkifanya makosa muende mzimie pamoja na hii mzee ya kuzimia, mtapata shida tena. Hata bila ubaya, mimi nauliza, si hii kitendawili hapa na miaka 80? Si hapa na miaka 80? Zile shida ziko Kenya, madeni na shida mingi, mtu ya hiyo miaka anawezana naye tena? Hata bila ubaya, si mkutano ya baraza la mawaziri inaanza saa 2 inaenda mpaka saa 11. Hii mzee akizimia akienda mkutano saa 2, ikifika saa 5 amelala ama hajalala? Amelala ama hajalala? Tuseme tu kweli. Tena niulize, wacha niulize swali, niulize. Si hii kitendawili alisimama na Moi 1997, Moi akaweka yeye chini. Si mwaka wa 2007 alisimama na Kibaki, Kibaki akamweka chini. Si 2013 alisimama na Uhuru, Uhuru akamweka chini. Si 2017 alisimama tena na Uhuru, Uhuru akamweka yeye chini. Nyinyi mkiangalia, anawezana na huyu Wazola? Anawezana na huyu Wazola? Si ni mtu ya kumalizia asubuhi? Si ni ya kumalizia asubuhi? Tena ametafuta jina mzuri ya kuzimia. Sasa mtu ambaye ni ya kuzama na kuzimia, wewe na ni mtu mwerevu, utafuata yeye akupeleka wapi? Kwa hiyo mengi na machache, wangapi tumekubaliana na William Samoei Ruto? Wangapi tumekubaliana jamii ya Wakamba inataka kuingia ndani ya serikali? Wangapi wanakubaliana na mimi wakimchanganya kiongozi wetu Kalonzo Musyoka baada ya kumtesa na kumwaibisha arudi kwa hawa, hawatafuata yeye huko? Ni wangapi wanasema ataenda peke yake? Harambee! Harambee! Sasa mtakuja kutembea kwetu Nyeri? Haki? Mtakuja kutembea? Mtakuja siku gani? Mtakuja siku gani? Asanteni sana, Mungu awabariki, asanteni sana.
Si ameongea vizuri? Ameongea vizuri. Wacha nirudie kitu moja amesema.
Unajua, kwa miaka 10 Wakamba hawajakuwa ndani ya serikali. Hapo awali tulikuwa na majenero kwa military, tulikuwa na mawaziri kata wengine watano wakati wa Kibaki, tumekuwa na mabalozi. Wakamba tumeachwa nje ya serikali. Maendeleo ukienda sehemu zingine za nchi yetu ya Kenya zimesonga, hapo Ukambani zimekwama. Sasa sisi tukae ndani ya serikali, na sisi tunamwomba Kalonzo Musyoka, tafadhali kuja Kenya Kwanza, tufanye kazi na wewe. Hapo tutakuwa tunachunga kabila ya Wakamba. Ukirudi pale Azimio, ujue unarudi peke yako, si ndio? Ukienda uombe kiti, ni sawa uombe kiti, lakini tunajua kura ambayo utapata haikutoshelezi ukuwe rais. Inamaanisha hizo kura zitapotea, Wakamba watakaa nje tena. Sasa kama tunataka kuwa ndani ya serikali, ndio mpate kazi, msikie mnaona kazi inagawana, ndio mpate maji, ndio upate maisha mazuri, upate pesa kwa mfuko. Mimi nimepiga hesabu nikaona mahali mzuri ni hapa Kenya Kwanza na William Ruto. Na hapo tivo mtu kama musovea. Yake mwisi mtu mwisi usima. Yesu usima. Tiwo akakila ya muka akambilia nunje unza kasime mbaya mukamba. Kamukamwa kukamwa kweli tukwata malelo kiwu na maendeleo. Atio mambo amwe tu unena ni mama na embwa matuku kenda mukathi mukunie Kalonzo eweka kana mukunie Azimio mulio kunia Ruto luisi ndikakwata bina okujumu moya nundu nuokulika luisi makazi akamba na tundu na tukatio bahati hivi na miaka 10 tikale serikali za miaka 20 tukakula kweni ciana situ nzana indi kwa tundu itate vinda yenu mutaona mbele tumwakwatano makwa. Vijana mlio hapa, ukiangalia katika serikali yetu, ukifika miaka 60 unaenda retire. Kwa nini? Kwa sababu miaka 60 umezeeka, umeanza ku slow down, retire. Ukiangalia Raila Odinga na naibu yake, ukiongeza miaka yao ya umri, udivide to two average, unapata miaka 77. Watu ambao wanapaswa kuwa wakipata ile pesa ya wazee. Hii Kenya inataka vijana. Ukiangalia Rigathi hapa na William Ruto, uongeze age yao, utakuta inafika 55. Mimi Mutua niko na 51 years, niko na nguvu ya kufanya kazi, si ndio? Si ndio? Sisi tunataka vijana wa kufanya kazi ama tunataka wazee wa kulala? Nataka vijana wa kufanya kazi. Mwina kwa ndumakwa ni mwaelewa nesa mwewa nui Rigathi Gachagua hii mundu endi nutonokengwa akanewa twindo akacokeweka Kalonzo acioka Azimio mumane acokie nundu be bandu biniwe acokie eweka ithie twithi babe kindu nimwakwati andu makwa tiwauti sawa sawa na nyamutu atonianditie kuunga manenu takamba kwa ithuĩ muciimianesa tiwowe twamwicinye ndiwia twamwicinye ndiwia, si ndio? Moke nimone ndiwia.
Tunaelewana jameni? Watu wa Mwingi tunaelewana? Watu wa Ngomeni tunaelewana? Vile vile watu wa Kitui walikuwa wanaenda mpaka Nairobi wakitafuta ICU, wakitafuta radiology, wakitafuta mambo ya renal unit. Saa hizi tumeweka equipment ya milioni 500 Kitui Referral Hospital. Tumeweka milioni 300 hapa Mwingi katika hospitali yenu kubwa ya Mwingi, ili watu wa hapa Kitui wasiende mpaka Nairobi ati wanaenda kutafuta matibabu. Matibabu yote ipatikane katika kaunti yenu ya Kitui. Tunaelewana ndugu zangu? Watu wa Kitui tunaelewana? Sasa mimi nataka niwaulize, si mnajua hiyo kazi yote imefanyika, lakini awamu ya serikali imeisha tarehe 9 mwezi wa 8. Nyinyi watu wa Kitui mko na habari ya kwamba tuko na nafasi ya kuunda serikali ingine? Mko na habari? Mlipata habari kamili ama mko na muktasari peke yake? Mko na habari kamili? Sasa swali, nyinyi watu wa hapa Ngomeni na watu wa Kitui, na watu wa Mwingi, nyinyi mumeshajipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Ati mnasema ati hamupangwingwi? Mumekataa kupangwa? So Ngomeni mnasemaje? Hamupangwingwi? Na hapa Mwingi mnasemaje? Hamupangwingwi? Sasa niwaulize, kuna majamaa wameketi huko kwa mahoteli na maofisi kule Nairobi, ati wanajaribu kutupanga tena na ule mzee wa kitendawili. Sasa mi nauliza nyinyi, wale wako kwa hoteli na ofisi ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale kwa mahoteli na maofisi ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio mtaamua? Nyinyi ndio mtaamua? Nyinyi ndio kusema? Tarehe 9 mwezi wa 8 mko tayari? Sasa niwaulize, wacha mimi niwaulize. Ati yule mzee wa kitendawili amesema anataka kwanza akuje abadilishe katiba, aongeze mamlaka ya rais, aongeze vyeo ya viongozi, ati aanzishe rege tena. Sasa mimi nataka niwaulize watu wa Kitui, nyinyi mungependa ati tuanzishe ama tubadilishe katiba ama tungebadilisha uchumi kwanza? Watu wa Ngomeni, mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Wale wanasema tubadilishe uchumi, nione kwa mkono. Si ndio? Si ndio tubadilishe uchumi kwanza jameni? Ndio tupange ajira ya hawa vijana na tupange biashara ya kila mtu, na hata tuwajengee soko hapa. Muache kukaa kwa hii mambo kidogo kidogo, tuwajengee soko ya kutosha. Ama mnasemaje? Mnasema tubadilishe uchumi kwanza? Wale wanasema tubadilishe uchumi kwanza, nione kwa mkono. Yes. Sasa mimi nataka niwaulize, sawa sawa, mimi nataka niwaulize ndugu zangu, watu wa Ngomeni na watu wa Mwingi, sisi tumesema hivi, sisi tunasema ajenda yetu ya kwanza ni tutaweka pesa bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana, hawa vijana wetu hawa. Tuko na vijana milioni 4 Kenya wamemaliza shule, wako na certificate, wengine wako na diploma, wengine wako na degree, lakini hawana kazi. Mimi nataka niwaulize, mnataka tubadilishe katiba ati tuongeze vyeo ya viongozi ama tubadilishe uchumi tupange ajira ya hawa vijana? Si tupange uchumi kwanza ndio tupange ajira ya hawa vijana, ama waje watu wa Ngomeni? Tunaelewana? Jambo la pili, tunasema kazi ni kazi. Hata kama kazi yako ni kidogo, ni jukumu letu kama serikali kukusaidia ili kazi yako iwe kazi kubwa kesho. Tunaelewana? Hapa Ngomeni tuwajengee soko, na hawa kina mama wote na wazee wanafanya biashara hapa, tuwapatie pesa ya serikali ili muweze kupanua biashara yenu. Watu wengi hapa, si watu wengi hapa hawana mahali ya kukopa pesa. Ukienda kukopa pesa kwa bank unaambiwa lete title deed, lete logbook, hujulikani, lete security, lete mtu ya kusimamia wewe. Si watu wengi hawawezi. Wale wanataka kukopa, unaenda kwa Fuliza. Fuliza inakulipisha 6% per day. Unaenda kwa Shylock, Shylock anakulipisha 10% per day. Watu wengi wamezama ndani ya CRB. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mimi natangaza nikiwa hapa, tumesema tunaweka pesa ya serikali bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wa chini. Mnanielewa? Unajua mimi nimetoka kule chini na ninajua maana ya biashara ya mtu mdogo. Hata mimi nilikuwa nauza kuku siku moja barabarani, so mi naelewa. Nimefanya harambee nyingi sana Kenya. Nimefanya harambee ya bodaboda, nimefanya harambee ya kina makelele. Oh, huyu William Ruto anatoa wapi pesa? Mbona amepatia kina mama milioni 2? Sijui mbona amepatia bodaboda milioni 2. Mimi namwambia mzee wa kitendawili, wewe wacha kulalamika ati mama mboga amepatiwa milioni 2.
Milioni 2 ni pesa kidogo. Mwaka huu tutachukua pesa ya serikali bilioni 50 tuweke kwa biashara ya hawa watu wa chini. Ala, ndio watu wawache madharau na wawache kiburi. Kenya ni yetu sisi wote. Kenya si ya wadosi peke yao. Mimi nauliza nyinyi watu wa Ngomeni, kama sisi kama serikali tunaweza kuchukua bilioni 100 tukaweka kwa kampuni moja ya Kenya Airways, iko makosa tukichukua bilioni 50 kuweka kwa biashara ya watu wote? Watu wawache hiyo mchezo bwana, wawache. Kenya si ya watu wachache, Kenya ni yetu sisi zote. Sijui kama tunaelewana. Watu wa Ngomeni tunaelewana? Na ndio nimekuja hapa tuongee, tukubaliane, ndio tuweze kutembea pamoja. Si mnajua nyinyi ni Wakristo kama mimi. Najua Biblia inasemaje? Biblia inasema kwa kitabu ya Amos 3 na mstari ya 3, hakuna vile wawili wanaweza kutembea pamoja kama hawajapatana. Ama Biblia ya huku kwenu inasemaje? Eh? Inasema hivyo. Sasa mimi nataka niwaulize, kwa sababu nawaomba tutembee pamoja safari hii. Mimi nimesema liwe liwalo, safari hii nawaomba watu wa Kitui tutembee pamoja. Unajua shida, mimi ndio niko na makosa. Mimi sijawatembelea na sijakuja kuzungumza na nyinyi. Ndio ule mtu ya kitendawili amewasumbua sana. Kila wakati anakuja hapa, TV Mtialala, kura yenu inapotea. TV Mtialala, kura yenu inapotea. Safari hii ama bado mko na mpango na hiyo mtu ya kitendawili? Eh? Bado mko na plan na hiyo mtu ya kitendawili? Si tumsafirishe aende nyumbani? Ama mnasemaje watu wa Ngomeni? Tunakubaliana? Jambo la nne, tumesema tunaweka pesa ya kutosha kwa kilimo na kwa ufugaji. Tupunguze gharama ya mbegu, tupunguze gharama ya mbolea. Ile mbolea inauzwa shilingi 6,000, tupunguze ikuje 2,000. Na tuwapatie mbegu ya mifugo ya sawasawa, ili ng'ombe isipimwe kwa miguu ati iko na miguu nne, ipimwe kwa kilo ya nyama ambayo iko nayo. Ama mnasemaje? Watu wa Ngomeni tunaelewana? Na jambo la nne, tumesema watu wengi bado wako na shida wakienda hospitalini. Mtu hata anaogopa kwenda hospitalini kwa sababu hajui atalipa na nini. Ndio tumesema kufikia Disemba mwaka huu kila Mkenya atakuwa na bima ya afya ya NHIF. Kila Mkenya. Nyinyi ambao mnalipa shilingi 500 kwa mwezi kwa sababu mapato yenu iko chini, tutawapunguzia kutoka 500 iende chini. Na wale ambao hawana uwezo kabisa ya kulipa tutawalipia kama serikali ya Kenya. Ndio kila Mkenya aweze kwenda hospitalini atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Watu wa Ngomeni tunaelewana? Watu wa Mwingi tunaelewana? Ndio nimekuja hapa kuuliza urafiki na ushirika wenu. Mko tayari tuungane? Mko tayari tushirikiane? Hebu nione wala anasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Sasa mimi nauliza nyinyi, si ndio? Si mnajua mimi nashindana na ule mzee wa kitendawili? Mimi nataka niwaulize, huyo mzee wa kitendawili si alikuwa prime minister? Si mimi nimekuwa deputy president? Hii kazi ambayo tunatafuta ni ya urembo ama ya kazi? Si kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya. Hapa Kitui, hiyo barabara nimesema kutoka Kibwezi karibu saa hii inafika Mwingi, kilomita 300 mpya ya lami tumejenga hapa. Sitima tumeunganisha kutoka watu 13,000 mpaka watu 80,000. College tumejenga colleges 4 mpya ya teknolojia Kitui County. Kazi ya Bwana Kitendawili ambaye amekuwa prime minister hapa Kitui iko wapi? Mahali popote. Si nyinyi ndio mmesema, nyinyi ndio kusema, si nyinyi ndio kuamua. Kura yenu tarehe 9 mwezi wa 8 ni ya ule mtu ya kitendawili hana kazi, ama mtanipatia hasla nisukume hii kazi mbele? Kura ni ya nani? Kura ni ya nani? Kitendawili ama hasla? Hebu nione kura ya hasla hapa, nione kura ya hasla, nione kura ya hasla. Sasa Mimi nataka niwaulize wale wanatusukumia huyu mtu ya kitendawili, kwani huyu mtu ya kitendawili ni mgeni ametutembelea? Kwani ni mtalii? Amefika juzi, hatumjui? Nyinyi watu wa Ngomeni mnamjua ama hamumjui? Watu wa Kitui mnamjua ama mjui? Sisi wote tunamjua. Si ni ule mtu akifika uchaguzi anakataa matokeo ya uchaguzi? Si ni ule jamaa wa kung'oa reli? Si ni ule mtu wa kujiapisha? Si ni ule mtu ako na shida na sadaka kanisani? Mimi nataka niulize, kama mtu ako na shida na sadaka kanisani, na hii ni nchi ya Mungu, huyo mtu anaweza kuongoza hii dunia kweli? Sijui kama tunaelewana watu wa Mwingi. Mimi nataka niwaulize watu wa Mwingi, si hapa Mwingi ni nyumbani kwa ndugu yetu Kalonzo Musyoka, ni kweli? Sasa nyinyi mnataka Kalonzo Musyoka aende aungane na mtu ya kitendawili ama akuje tufanye kazi na yeye? Nawauliza, mnataka aende ng'ambo ile ama akuje Kenya kwanza? Akuje Kenya kwanza, tuunde serikali pamoja, ndio tutembee pamoja. Akuje Kenya kwanza, nione wala anataka kuja kwanza. Sasa mimi nawauliza, so mnaona hawa watu kweli hawana huruma? Yaani wametesa Kalonzo Musyoka ajabu. Kwanza walimwambia watampatia running mate. Kalonzo akawachana na kuwania kiti ya rais, ati wamemwambia atapatiwa running mate. Kalonzo amengoja, mwisho akatapeliwa, mwingine akapatiwa, Kalonzo akawachwa barabarani. Kidogo kidogo Kalonzo amesema anataka tena kuwania rais. Nasikia sasa wamemkoroga tena mpaka saa hizi Kalonzo ameenda nyumbani anachunga ng'ombe. Nyinyi mnaelewa hiyo maneno? Hawa watu mimi nataka niwaulize, huyu bwana kitendawili si ametesa hii mtu yetu? Si amemtosha ya kutosha? Sasa mimi nataka niwaulize, jameni, watu wa Mwingi, si tuunde hii serikali pamoja? Na nikipanga hii serikali si nimuwekee nafasi ya Kalonzo Musyoka hapo, ndio tuweze kupanda pamoja? Hebu nione wala nasema tutatembea pamoja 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 pamoja. Harambee! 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 Nikisema UDA mnasema Kenya kwanza. UDA! UDA! Nikisema Kenya kwanza mnasema kazi ni kazi. Kenya kwanza! Kenya kwanza! Nikisema kazi ni kazi mnasema pesa wapi? Pesa mfukoni. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Ngomeni tumekubaliana. Tumekubaliana jameni. Mnasema tutembee pamoja, tujenge taifa moja ya kuunganisha Wakenya wote. Sasa niwaulize ya mwisho, si huyu mtu ya kitendawili alikuwa anafanya kazi na Mwai Kibaki? Si walikosana? Sijui mkeka, sijui choo, sijui nini. Ama si amekuja hapo akatapeli wale watu wa NASA? Si NASA ikapomoka? Si ametutembelea Jubilee? Si amesambaratisha Jubilee? Ile mpango yetu ya Big Four imekwama. Akatuletea rege na akatuambia ati nobody can stop reggae. Lakini rege ilisimama, haikusimama? Rege ilisimama, haikusimama? Ndio kitendawili awache kiburi, ajue kuna Mungu mbinguni anaweza kusimamisha rege na si nchi yake. Sijui kama tunaelewana watu wa Ngomeni. Tunaelewana? Ndio nimekuja kwenu kwa unyenyekevu niombe kura yenu. Mtatupatia kura yenu jameni? Tujenge Kenya pamoja. Bas, mimi niko hapa na viongozi wengine. Mimi niko na ndugu yangu Mheshimiwa Spika. Mnajua Justin Muturi, Spika wa National Assembly, yuko hapo. Niko hapa na ndugu yangu anaitwa Nimrod Mbai. Unajua Nimrod Mbai?
Aya, andu maitu ma Ngomeni mbirikilini mukethie syitwani ya Yesu mwi aseo. Tukethanie Mwĩai ni museo mavinda onthe. Thank you, Your Excellency Asila, kwa kulandi hapa masaa kama hii. Sisi tumetembelewa, hatujawahi tembelewa namna hiyo. Mungu akubariki sana. Niko na mambo mawili. Jambo ya kwanza, Mheshimiwa Ruto amesema ya kwamba Kalonzo amehangaishwa, na sisi Kalonzo ni mtoto yetu, na sisi ndio wenye Kalonzo, na sisi tuko na hasira. Mambo ya kuhangaisha Kalonzo imefika mwisho yake. Halo, nataka tutangaze tukiwa hapa Ngomeni, mambo ya kuhangaisha Kalonzo imefika mwisho wake. Neno la Mwenyezi Mungu katika kitabu cha Samueli wa kwanza mstari wa 6 kwanza inauliza, Samueli, unamulilia Sauli mpaka lini na mimi nimemkataa? Nataka tumuulize Kalonzo baba yetu, unamulilia Raila mpaka lini na sisi kama Wakamba tumemkataa? Sauli anaambiwa aende kwa nyumba ya Jese akatafute rais pale. Tunamuuliza Kalonzo aondoke pale kwa Azimio akuje Kenya Kwanza, tutafute urais hapa kwa William Ruto. Hapa tuko sawa? Nori tumanakula kwa Kalonzo tuanze nioke Kenya Kwanza ateleze Ruto ni kwa tosume. Na tumuulize William Ruto, Kalonzo akiingia is a senior politician. Tunajua deputy imeenda, ile ingine ya maana kabisa mpatie. Na Mungu pale atakuonekania. Jambo yangu ya mwisho ni ya Kikamba, atumeito tu ya Kamba. Kana tende. Mundu ena mwanele atatu, imwanele ku niyo yamba ko wa kibeti. Kana tende. Na ndo kama kuije kura ba ni kitendawili na William Ruto. Mambo ya kitendawili na Asla ndio wanaomba kura. Bwana asifiwe. Kitendawili wone tamuthoe kibeti kana tamuthoya. Ni tamuthoya kibeti. Tamuthoya ya mbe. Ni watiaiye na chali. Tamuthoya ya keli. Ni watiaiye na chali. Ni tamuthoya ya katatu. Ni watiaiye na chali. Na imwe na ukia kwetekana atwate mwive kibeti. Tive kitendawili kana tive Ruto kibeti. Tive kitendawili kana tive Ruto kibeti. Alo. Nenye mwana rozi munao ona oke wa kibeti umina wiki umwe. Alo. Mwana rozi kamnaka twakathoya kibeti wiki no uthele. Kana katanthia kwita bata. Etukathoya kibeti. Kenda mi uthele kenda tikwate mwitukwa. Chawa cha ndoima. Thank you so much watu wetu, na Mungu awabariki.
Haya, niko na huyu muungwana Jonathan Mueke, si mna
Ndata jina ivano nenyu na mwalimu na mwandavya mwenda kuona Ruto niwokie eva nibwabona. Very good. Your Excellency, hawa ni wananchi wa Ngomeni na hapa ni Mwingi North. Tulikuwa hapa juzi tukianza hii mwezi wa Mei, tukaongea vizuri na hao wananchi na viongozi kutoka kila polling station hii ward ya Ngomeni, na tukakubaliana na wao mwaka huu kuna timu ngapi? Mbili. Kuna ile timu ya kubadilisha katiba na kuna ile timu ya kubadilisha uchumi. Na hawa watu wa Ngomeni wakatuambia wao wataingia ile timu ya kubadilisha uchumi. Sawa sawa? Si mlisema hivyo? Mwaise makalikala timu ya badilisha uchumi tuwe na Ruto. Your Excellency, hapa Ngomeni tukienda hapa juu kidogo tukielekea Tseikuru tuko na Kora Game Reserve, na kuna gate hapo ya kuingia kwa hiyo game reserve. Watalii wanaenda kuona wanyama. Watalii wanaendaga kuingia ile gate ingine ya Tana River, kwa sababu hii gate ya hapa kwetu Mwingi North barabara ni mbaya. Kwa hiyo tafadhali Mheshimiwa Ruto, ukikubaliana na sisi, tukikuchagua ukuwe rais wa tano wa nchi yetu ya Kenya, ututengenezee hii barabara kutoka Mwingi ikipitia Ngomeni kienda huko Masungo kwa ile gate ya Kora National Park, ndio watalii wakuwa wanapita hii soko ya Ngomeni wakitoka ng'ambo kuenda kuona wanyama. Hawa watu wa huku wapate kitu kwa mfuko. Sawa sawa. Wauto wana ya pili, Mheshimiwa Naibu wa Rais, hii area Mwingi North kuna mali inaitwa Ngaiye hapa karibu na Kyuso. Kuna kitu inaitwa limestone ambaye unachoma inakuwa clinker, inakuwa simiti, cement. Tafadhali ukichukua hii kiti utuletee factory hapa ya kuunda simiti, Tuandike hawa vijana wa huku Ngomeni na huku Mwingi North wapate kazi, kwa sababu hiyo factory ikija hapa itapata mianya 4,000 ya kuajiri hawa watoto. Sawa sawa. Kumalizia, Mheshimiwa Naibu wa Rais, andu ma Ngomeni ni mwisi ni mwana wenu na ningwitia kivila kiki ya ngavana ya Kitui County. Mbaitu ni mwisi undu tukengetwe ni kiveti kiki kivila ni tiowo kenye mwathukume mwathukume kweli mwanio kavano twina munini wa musumbi ni mwisuve kwa ndaya munenge kivila kino kia ngavana kaunti ya Kitui tutetheanisye twina William Ruto tuseuvye serikali ino yukite tiowo nimwetikila vano ve kura cia UDA kweli sievo na cia Ruto sievo na cia Mweke sievo ekenione kura sieva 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 sieva. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, niko hapa, si spika wa bunge la taifa awasalimie. Unajua Bwana Muturi,
Aya, aya, Mbaito mwese mwese wange. Asante sana mwaine museo nisio twa wotua mavinda onthe. Iwe twoka ba kwikia sahihi alitwenda mukunia wa wia wambie bayanthi uendete yulu tiwe twasia bottom bottom bottom, kwa sababu kazi ni na sisi tuko na kiongozi ambaye ako na maono na ameelezea ile tunataka kama Kenya Kwanza. Hatuwezi kubali kuendelea kuwa na zaidi ya watu 60% ya nchi hii ambao mtu hawezi kuelimisha mtoto wake, hawezi kwenda hospitali kugharamia, ama hawezi hata kupata chakula ya kula jioni. Hiyo ndio ile azma sisi tuwafuatilia katika Kenya Kwanza. Serikali mkitupatia tarehe 9 mwezi wa 8 tukiongozwa na Mheshimiwa William Ruto. Hebu nionyesheni kama tukubaliana.
niko na mbunge wa Gatundu South anaitwa Moses Kuria.
Mbaito mwaseo, mwaseo yengi, mwairi museo, mavinda onthe. Nisalimieni kwa hewa. Asanteni sana. Mimi niko na mambo tatu peke yake. Jambo la kwanza, tumezunguka hii Kenya yote. Watu wa bodaboda wanatuambia wako na njaa. Mama boda, watu mama mboga anasema ako na njaa. Mkulima ako na njaa. Je, nauliza watu hapa Ngomeni, stori ni hiyo hiyo ama stori ni nyingine? Ni hiyo hiyo ama ni nyingine? Sasa huko kwingine kote tumekubaliana tunaenda safari ya kuimarisha uchumi yetu. Katika hiyo safari tutaenda peke yetu ama tutaenda na wananchi wa Ngomeni? Tutaenda pamoja, tutaenda pamoja. Swali ya pili niwaulize, nyinyi hamchokangi kubeba mzigo? Hamchokangi? Nyinyi ni watu wa maajabu. Yaani mmebeba Raila safari ya kwanza, mkabeba safari ya pili, hamchoki kubeba jameni? Kwani hamjipendi? Hamjipendi? Mtabeba hii mzigo safari ya tatu? Mtabeba safari ya tatu? Mtabeba safari ya tatu? Swali yangu ya mwisho, mnajua mimi Kalonzo Musyoka ni rafiki yangu. Hata saa hii nimempigia kumwambia siwezi kuingia boma yake bila kumwambia. Niwaulize nikirudi, sababu ameniambia nikirudi nipitie pale hata niangalie masilahi ya wafugaji kama yeye, sababu sasa hiyo ndio kazi yake mpya. Akuje kwa hii timu, aache kuhadaiwa, aache kukoniwa, aache kutapeliwa. Andũ aitũ nĩ moĩ ngarĩ ĩtagwo nĩ mũndũ na kĩ na mũthoniwe, si ndio? Sisi ni wathoni wetu, na sisi unajua, sisi kwetu huko Gatundu, mimi ndio mbunge wa rais. Hata rais watoto wake wakifukuzwa shule, mimi ndio napea basari, na mimi niko hapa na hasara. Na wewe mtu wa Ngomeni bado unangojea miujiza gani? Na Central yote na Kiambu yote tuko hapa. Mwaka ile ilipita, si mnajua tulikuja hapa Kitui kuangalia mambo ya BBI, tukiambiwa ni kitu mzuri. Sikaluki wa Ngilu akasema mimi nikalishwe chini. Si nyinyi wa Kitui ndio mkasema nipewe kibela.
Mkasema nikupea Kibera. Saa hii pia nataka Kibera ingine, lakini ile Kibera tunataka ni ya Musumbe. Ni mwamuzisia, ni mwamuzisia Musumbe no